Karibu tena katika sehemu nyingine ya 10 Wareta Siddhi Vinayak, mitamboni Mafi DJ kutoka Full Respect Family. 0769010172 namba za simu kwa huduma za movies na mambo mengine kadha wa kadha. Tuko Dar es Salaam, Tanzania. Tuko Kariakoo pia. Tuko kona zote za Tanzania pia kupitia mtandao wa simu yako.
चलती रही।
Yes, weka bando utufaidi zaidi kule WhatsApp pamoja na Telegram. Karibu sana. Yes, kwa upande wetu tunafanya yetu ili mambo yaende zaidi.
Boro Plus presents Siddhi Vinayak, powered by Flamingo Cool Pack, premiering 26th.
Chali amemind kwelikweli maswali ya waandishi wa habari.
अभी से इतना attitude.
Huyu bwana ni tajiri mmoja mkubwa sana, babake amemwalika hapa. Alishangaa, Chali nini kimemuzi? Baba akamfuata chumbani.
हो क्या गया तुझे?
Nini kimekusibu tena?
में लेट आता है School में,
Eh? Unapita hata usalimii watu, unatembea uchi, umeelewa?
और जानता कौन है जिंदल साहब?
Hivi unamjua Jindal ni nani wewe?
के फाइनेंसर में से एक है।
Yaani Jindal ni tajiri mmoja mkubwa sana. Na mimi nimemwalika mahususi hapa.
याद है ना कि भूल गया कपड़ों की तरह?
Sasa unatembea mpaka unasahau nguo.
पे दही जम गई क्या तेरी?
Sasa mzee anaongea sana, mama kaba tulia. Hebu tuambie Vinu.
ठीक तो है ना?
Kuna usalama mwanangu?
माँ।
Aka mama, mna usalama.
P क्या है क्या?
Sasa usalama uko wapi?
ना मैं
अरे
Ngoja mimi ndo nimuulize.
काय झालं बाळा?
Nini shida?
कुछ बोलना।
Si useme?
14 साल,
Miaka 14 iliyopita.
14 साल से दूर रहूं मैं आप दोनों से।
Miaka 14 iliyopita toka nimeondoka kule.
दोनों विद्या ताया
Sijui wanaendeleaje, wanaishi vipi, tuliwaacha tu hivi hivi. Sisi tukaja huko. Kama nyie mnajitahidi kusahau kilichotokea Gurdaspur, mimi siwezi kusahau.
लेकिन विनायक, तू तो जानता है ना कि हमने तुझे वहां गुरदासपुर में क्यों छोड़ा।
Lakini Vinu, wewe unafahamu kwamba nini kilitutorosha kule Gurdaspur. Tusingeweza kurudi tena kule.
और इतनी बड़ी पार्टी नीचे हो रही
Sasa haya mambo unakuja kuyaleta siku ya party na kichaa wewe. Mimi na mambo mengine au unakuja uniletea habari ya Gurdaspur leo?
भी कुछ महीने तो हुए हैं मुझे
Aka mimi sina furaha kabisa pindi ninapoulizwa maswali, ujasiri wangu unasababishwa na nini? Nakumbuka chanzo cha ujasiri wangu ni CD.
गांव में
Lakini nakumbuka tumetenda dhambi kubwa katika familia kina CD. Hatujui baba yake anaendeleaje mpaka leo, mama CD naye mpaka leo yuko vipi? Miaka 14.
होने वाला सुपरस्टार जिसको अंग्रेजी का एक शब्द बोलना नहीं आता।
Leo mimi naheshimika kama superstar kupitia jina lako, kupitia kampuni yako baba, naona mipango kweli kweli na mimi sawa.
मां मेरा मन तो ऐसे,
Lakini mimi moyo wangu bado uko nyuma kidogo, napata shida.
मरे तेरे दुश्मन।
Mama anasema tulia.
Vinayak तो अच्छी तरह से जानता
Nafikiri unajua vizuri kuliko hata sisi wote.
हाँ गुरदासपुर में क्यों छोड़
Kwa nini tulitoroka Gurdaspur?
अपने साथ यहाँ, क्यों अपने बेटे को 14 साल तक अपने आप से दूर रखा?
Kwa nini tulitoroka Gurdaspur? Unajua, kwa ni swala la kutulia tu.
वो हम डरते थे यार
Sasa wanaanza kuleta habari za huzuni kwenye sherehe.
ना पहुंचाते। तेरी हिफाजत के लिए हम तुझे पैसा
Mimi nimetoa fedha nyingi sana.
कर बात को।
Nimejitahidi kujificha kwa gharama yoyote ile.
और
Kuificha familia yangu. Kwa mimi nilifanya vile kwa ajili ya familia yangu. Mama anasema tuache hayo, tumalize party, tutafanya vitu vingine. Huu utakuwa ni mwaka wetu wa 14 toka tumetoka kule. Lakini naahidi kwamba sikukuu hizi za Ganpati Bappa zitakapokuja tutakwenda Gurdaspur.
लेकिन क्योंकि तू हमारे साथ नहीं था।
ओए पुत्र जी,
Sikiliza mwanangu.
ये तेरी माँ है ना, मैंने रात रात भर बिस्तर पे करवटें बदलते देखा हुआ तेरी।
Huyu ni mama yako. Tumejitahidi kubadilisha maisha kwa namna yoyote ile
सोती थी, रोती रहती थी।
mpaka tumefika hapa leo.
मेरा
Mungu ametusaidia, tuna jina kubwa, tuna sauti kubwa. Sasa huu ndo wakati kubadilisha mambo. Wakati ulipokuwa hauna kitu, huwezi badilisha kitu.
दोनों ने मेरे लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं, इसलिए कभी कभी
Mimi nawasikiliza sana ninyi wazazi wangu kuliko chochote kile.
तो
ओए पागल,
Bas, endelea kutusikiliza hivyo hivyo.
ओए तू तो हमारा स्वाभिमान है, अभिमान है तू हमारा।
Wewe ni ndoto yangu na mipango yangu. Nimewekeza mambo yangu mengi, pamoja na kwamba nina fedha na kampuni, lakini kampuni yangu, ndoto zangu, kila kitu nilicho nacho nimekiwekeza kwako Vinu.
से पहले जीत।
Sawa, eh? Nimewekeza kwako Vinu. Ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Haya matatizo madogo madogo tutayashughulikia tu, kwa sababu pesa ipo. Tutashughulikia tu. Wewe sasa hivi fikiri Vitu vikubwa kwa ajili ya kuwa mtu mkubwa baadaye. Nataka kuwa superstar. Kisha kuwa na jina katika dunia hii, unaweza kuishi popote, unaweza kwenda popote, unaweza kufanya chochote.
उसके बाद जो तू अपनी
Yalitukuta yale kwa sababu tulikuwa hatuna pesa.
और लोग सुनेंगे।
Hey! Hey, sasa hivi tunasikilizwa na serikali kwa sababu iko pesa. Kama una pesa hakuna atakaye kusikiliza wewe.
लेकर रिलीज होने के
Na hakuna utakachoshindwa kurekebisha ukiwa na pesa. Baba kamtia mwanaye moyo kweli kweli.
जो 14 साल पहले हुआ ना,
Kilichotokea miaka 14
मिट नहीं पाते उस पर।
niachie mimi.
याद रख, तू माँ शेरा वाली प्रोडक्शन के मालिक का
Niachie. Wewe fikiria kuhusu production yetu, taratibu yetu, kampuni yetu, mipango yetu.
Super.
Jiheshimu, jijali, kwa sababu pia usupastar wako unaendana na kujiheshimu kwako. Iheshimishe kampuni.
अब तैयार हो जा।
Jiandae. Ukiundishwa, ukiulizwa na waandishi wa habari, ongea kijasiri, sema kwa ujasiri, kwa sababu ujasiri wako pia unaonyesha wewe ni nani.
अब कपड़े पहनेगा भी है?
Sasa piga suti, pendeza, sio katoka na chupi tena huko nje. Sawa mama.
अगर आप कहते हो तो ऐसे ही चलता हूँ आपके साथ।
चल नालायक विनायक, चल जल्दी से।
Haya, chemka. Tupia pamba. Jamaa kage zake sasa, tupia pamba. Yale ni chizi kadi ingi yake kweli.
कर। तूने विनायक से कह तो दिया
Mama anasema alichokisema Vinu miaka 14 iliyopita ni kweli kabisa.
14 साल पहले, लेकिन क्या तू और मैं उस रात को भूल पाए हैं?
Lakini ule usiku wa siku zile mimi na wewe hatuwezi kusahau kamwe.
वो कभी उस रात को भूल पाएंगे?
Unaweza kusahau ule usiku? Baba naye kuna vitu vyake hawezi kusahau vilivyosababisha matatizo yote haya. Lakini maisha alimtoa kule, kumbe lengo ilikuwa si kuumia kwa mzee wala kutengana kwa marafiki wawili hawa au yoyote aliyeweza kutokea, lakini ni maisha alitaka kumtoa pale kumpeleka mahali pengine ili kufanikiwa.
Savita कभी होगी?
Kwa wanasema siku zote usiogope changamoto, maana changamoto na kuvusha hatua nyingine. Sasa unapoogopa changamoto unakufa maskini. Ikitokea pigana naye alafu uone na kupeleka wapi. Tuache hilo.
ठीक
Leo mama alikuwa anafanya mambo maalum, wanamuita Vishtra, mke ule inspector polisi Anek, mama yake na Sidi.
होने के अगर ऐसे ही चलता।
Yuko mbele za Mungu, anamueleza Mungu wake kwamba ni miaka 14 sasa toka mume wangu amelala kitandani. Kumbe mzee akufaga.
लड़ाई लड़ रही
Miaka 14 toka mume wangu amelala kitandani.
हालत कर दी है हमारे परिवार की।
Baada ya kupeleka hospitali ile mzee ile siku, daktari alisema kwamba hataweza kusimama kamwe kwa sababu kuna viungo katika uti wa mgongo vimevunjika na pia anaishi kwa sindano.
आपकी
Kuna wakati pia anahitajika kupata sindano.
को काम करने
Kwa mama anasema katika kipindi chake chote amefanya kazi ngumu. Kwa sababu mume alikuwa hawezi tena kufanya kazi, kwa amejikuta akifua nguo za watu, kufanya kazi kwenye makampuni, amesomesha watoto kwa shida.
तो रात बड़ी हो गई। भाई बहन
Sasa anamuuliza Mungu, nitaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Kama ni adhabu sinatosha sasa miaka 14 yote.
घुंघरुओं की आवाज से गूंज उठता था। उस दिन के बाद से इतना
Mtoto wake Siddhi ambaye ndo binti wa kwanza alikuwa na fani ya kucheza, kwa hiyo alijiendeleza katika kucheza, wajipatie fedha za kula na vitu vingine, fanya kazi katika nyumba za watu na vitu vingine.
के बाद Natyam ने अपना सारा ध्यान अपने बाबा की बीमारी और उनके इलाज में लगा लिया
Kwa huzuni hii mama anasema Mungu tusaidie, tutoe katika huzuni, tusaidie kumuinua huyu mzee hapo kitandani, maana kulala kwake kitandani kumekuwa shida.
के नाम ही।
आई ताई से
Ni hapo hapo hospitali anafanya maombi.
सिद्धि ने बोला है कि वो पैसों का इंतजाम कर लेगी।
Huyu ni mtoto wake wa kike wa pili. Nauliza vipi mama, imekuwaje? Na bado dadako amesema pesa, anatafuta pesa.
आखिर एक
Dokta anasema pesa ni nyingi sana, sindano moja inagharimu pesa mingi, 250,000.
कहाँ से लाएगी इतने पैसे?
Hiyo pesa nyingi namna tunatoa wapi?
Prachi, तू चिंता मत कर, ताई अगर कुछ ठान ले।
Sijali, dada amesema ataleta pesa, tusubirie. Maskini Mungu, dada mkubwa ndo anasota kuliko, yani Siddhi siku hizi anasota, ndala zimekatika, simu yenyewe inafungwa na raba bendi, simu ya tochi, anatafuta pesa, familia inasota kwelikweli.
सी जज्बा तो अंधी गलियों में भी रास्ते निकल आते हैं।
Sasa alipata dili ya kwenda kucheza sini fulani kwa sababu ni mcheza dansi mzuri. Sasa akalipa akapanda gari likamleta paka katika studio moja.
Sim.
Sasa kulikuwa kuna filamu inaandaliwa,
sir आप खुद कह रहे हैं कि एक स्टंट है,
lakini anasema kwamba kuna sini moja ya hatarishi.
लड़की ही कर सकती है।
Sasa tutampata wapi binti aliye tayari kucheza katikati ya moto?
थी sir.
Yani kucheza katikati ya moto na akacheza kwa kiwango tunachokitaka.
कर सकती
60,000 इतना पैसा लगना लगने दे।
Sasa producer anasema pesa yote mimi niko tayari kutoa, niko tayari kufanya chochote, nitafutieni huyu mwanamke, tafutieni huyu binti mwenye uwezo huo.
मुझे आज
Mabinti walioko hapo wote wanaogopa.
Heroine की शक्ल कहाँ दिखनी है सीक्वेंस में?
Sasa binti moja ambaye yuko pale ndo alisema kuna binti anaweza, anaitwa Siddhi.
आप मुझे 1 लाख रुपए भी दोगे ना तो भी मैं ये स्टंट नहीं करूंगी। और पैसों के लिए मैं इतना बड़ा खतरा नहीं ले सकती।
Huyo binti anasema hata unipe shilingi ngapi mimi sichezi.
आगे काम भी।
Mimi siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya pesa. Siwezi kabisa.
मैंने आपको कि मेरे ट्रूप की कोई भी लड़की।
Basi labda kama vipi tukate sini tuiweke ingine, yani tukate hicho kipande cha hiyo sehemu tusicheze kama sehemu hatarishi. Anasema yeye hapana. Hiyo ndo sehemu ambayo mimi nafikiri inaweza kupendezesha sana hichi kipande.
करूंगी।
Mara akasikia sauti, kwa kuwa hiyo fedha ipo, mimi niko tayari na nahatarisha maisha yangu kwa ajili ya pesa. Siddhi alikuwa amekwisha fika na alikuwa tayari kabisa kwa lolote lile, kwa sababu baba yake ni mgonjwa, inahitajika pesa ya sindano. Bila sindano baba hawezi kuendelea. Tuko sambamba zaidi, tunazidi kusonga mbele. Hiyo hapa ni katika sehemu yetu ya 10. Yes, Siddhi Vinayak katika sehemu ya 10 zaidi kutoka Full Respect Family.
Premiering
Kawaida hiyo ndio CD yetu ya kwanza na tunakwenda katika CD ya pili.
प्यार
Kwa sababu ni picha mpya kabisa, basi tunataka tutoe uhondo, tuongeze tena vipande vingine kadhaa.
दान है,
Tunakwenda katika sehemu 11 zaidi.
जान है,
Hapo kwa hapo una haja ya kuondoka, chomoa CD, pachika CD.
इनमें
Kama ni linki basi fanya, kama ni flash wewe tu. Tunasonga mbele katika sehemu ya 11.
जो
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 10 Siddhi Vinayak.
के लिए क्यों नफरत ही बनी है इन दीवानों के लिए। Boroplus presents Siddhi Vinayak, powered by Flamingo Cool Pack, premiering 26th October 9 p.m. only on Ant.